Mchezo karibu kwenye kick off number 3. Gazeti la Mwanaspoti ndilo ambalo tuko nalo hapa, tukitazama taarifa ambazo zimeandikwa. Sababu tano za mtego wa dabi zimeorodheshwa hapa, lakini Ikangalombo, Ikanga Spidi yamemkuta huko Jangwani. Yamemkuta yapi? Tutayatazama. Lakini Bruno akataa bilioni 725 akikubali kusalia kwa Manchester United licha ya kwamba pesa hizi hatozipata, lakini ni Arajiga na kina nani wanaoshindanishwa naye, yote yameandikwa, bila kusahau Azam ya anza na mbadala wa Fei Toto. Tuanze na taarifa ya Azam kuanza kutafuta mbadala wa Fei Toto, na Allan Okello kutoka Vipers ya Uganda ndiye ambaye anatajwa kwenda kuvaa viatu vya Faisal pale Azam. Unaona kabisa anaweza kuziba nafasi ya Faisal licha ya nyimbo nyingi zenye mapambio kumsifu Faisal hivi sasa.
Allan ana uwezo
Okello wa moto.
left footer magician mnamuita wenyewe vijana wa sasa hivi. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, na msimu uliopita Simba Sports Club kama unakumbuka walifukuzia sana saini yake, lakini ikashindikana. Na msimu huu pia mchango wake mkubwa umeweza kuiwezesha Vipers kuwa mabingwa wa Uganda. Yeye ni mtu ambaye ametengeneza magoli mengi na amefunga pia magoli mengi. Sasa uwezo wake wa kucheza kama namba 10, uwezo wake wa kucheza kama mshambuliaji wa pembeni ndio sababu ambayo wanahisi kwamba Azam ni mtu ambaye anaweza akashika nafasi ya Faisal vizuri, kwa sababu kama watamuuza Faisal kwa hiyo bilioni 1.3 ambayo wanaitaka wao, au kama kuna timu itakuja itavunja mkataba, basi hiyo hela nafikiri wao wanataka waitumie kwa ajili ya kumchukulia Allan Okello. Kwa hiyo kwangu mimi kama watampata Okello ni mchezaji mzuri, inawezekana akaja asiwe kama Faisal, lakini sio mbadala ambaye mbaya, kwa sababu tofauti yao nafikiri ni uwezo wa kutumia miguu. Labda Faisal ana uwezo wa kutumia miguu yote kushoto na kulia, lakini Okello ni kushoto zaidi. Umeelewa? Lakini pia kuna utofauti pia wa uwezo wa kukaa na mpira, kupiga chenga. Okello ana uwezo mkubwa, lakini Faisal uwezo wake mkubwa wa kushoot, kuassist, wakati mwingine unaweza ukamtumia kama DM midfield, sio lazima tu awe ataka, vyote anaweza kukupa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni wachezaji ambao wana sifa tofauti, lakini wanacheza position moja. Kwa hiyo kuna vitu utavipata kwa Okello ambavyo kwa Fei huwezi kupata, kuna vitu utapata kwa Fei, kwa Okello huwezi kuvipata. Kwa hiyo ni chaguo zuri, kama watampata atawasaidia Azam.
Kwani kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani hapa hakuna mchezaji wa kuvaa viatu vya Fei Toto katika klabu ya Azam, na lazima sana waende Vipers,
Ni wa kigeni au wa Kitanzania?
hata wa kigeni
Wa kigeni wapo wengi, ila sasa shida kwenye kuwatoa, kuwang'oa ndio inavyokuwa tatizo, kwa sababu unaweza ukasema okay, unaweza ukampata mtu kama Pacome Zouzoua.
wapo,
Sasa Pacome unaona unaweza ukamng'oa Young Africa kirahisi, au ukasema mtaweza Max Nzengeli, uwezo Arthur Bada, umeelewa vizuri, au Janchazi au Elie Mpanzu, umeelewa vizuri.
au Arthur Bada.
Je, unaweza kuwang'oa?
Maurice Chuku sio eneo lake lile,
Sio Morris hapa sana DM 8 6 ndo maeneo yake sana, unaona eneo hilo ndo kwake bana.
nane ndani kabisa. Maana niliona taarifa naye yuko kwenye mgogoro na Singida, nikataka kusema labda yeye atafaa zaidi.
Nani Morris?
Chuku hataki kubakia Singida.
Morris, moja ya sababu kubwa ambazo watu wengi wanasema anajua sana mpira, ila ni mtu ambaye ana ego sana. Yaani ni mtu tunasema wale wachezaji fulani wa majeuri wale ndo ana staili hiyo. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata Singida huwaga mara wanamtoa kwa mkopo wanamrudisha, lakini ni mtu ambaye nafikiri kwenye issue ya nzima ya tabia hayupo sawa sawa kidogo.
Kwani Azam endapo atakubali kumwachia Faisal itakuwa ni dalili mojawapo ya kuendelea kutuonesha Azam ni timu ndogo, haiwezi kukumbatia wachezaji wakubwa, au haina haja ya kuwajaji sana kwa sababu mpira ni biashara pia.
Kuna wakati inakulazimu, yani huna namna, huna cha kufanya. Unaona kwa mfano Adolf Mtasingwa, si ule bwana ameweza kumkipu akamuongeza na mkataba na alikuwa anatakiwa Young Africa, lakini ishu kama ya Fei maana yake mchezaji yeye ndio hataki kubaki na hataki kuongeza mkataba mwingine. Sasa hasara yake nini kama ukishindwa kumuuza, kuchukua hela, maana yake unaweza ukamkosa msimu ujao free. Maana yake Fei msimu ujao ndo atacheza wa mwisho. Je, una watu wanakuja na B moja hii na pointi mfano, au kama ulivyosikia tetesi za Kaizer Chiefs wameenda karibuni na milioni 800 na pointi.
Unatakiwa ufikirie niichukue hii hela au nimwache msimu ujao aondoke free. Ndio hapo. Yaani mchezaji akishasema mimi sitaki tena kucheza hapa, basi hata ufanye nini huwezi kumlazimisha, kwa sababu ni issue ya mikataba. Mkataba unaweza kuisha na akaondoka free, kama issue ambayo imewakuta Liverpool na Trent Alexander-Arnold. Walikuwa na room ya dirisha dogo kumuuza Madrid, lakini wao waliamini kwamba anawezekana akabadilisha mawazo akasaini, mwisho wa siku kaondoka bure. Wakati mtu kama Alexander Arnold hata msimu kabla hujaanza katika bakisha mwaka mmoja, kama unamuuza unapata hela nyingi tu ambayo ulikuwa unaweza kuipata. Sasa kama hivyo Liverpool wamekosa vyote, wamekosa talent kubwa, wamekosa hela kubwa. Ndio maana kuna timu zikishaona huyu mchezaji siwezi kubaki naye kwa vyovyote, wanaona bora tu achukue hiyo hela wamuuze. Sasa Azam ndio itabidi wachague, wachukue hela wamuuze Faisal msimu huu au acheze tena msimu ujao aondoke free.
Ungekuwa wewe ndio mwamuzi wa mwisho ungeamua nini? Faisal abaki au aondoke?
Ningechukua hela. Ningechukua hela. Kwa sababu ukichukua pesa inakusaidia kuleta mtu mwingine ambaye atakuja kuziba hiyo nafasi.
Unachukua pesa.
Ndio maana kuna saga sasa hivi linaendelea Ulaya huko kuhusu Bruno Fernandes. Al Hilal wale wa Saudi wamekuja na pauni milioni 100 wanamtaka Fernandes, ambapo viongozi wa Man United huko sasa hivi watu wanaulizana, bwana, hii hela tuchukue, sababu Bruno naye umri ushasogea sogea, tutafute hii sisi pauni milioni 1 tunaweza tukawapata kina Bruno hata wawili. Umeelewa vizuri? Shida sasa imekuja kwa mchezaji mwenyewe, yeye ndo hataki kuondoka, sababu viongozi walimuuliza vipi Bruno, kwa sababu naye alikuwa anapewa mshahara mzuri tu kwa mwezi kama bilioni 4 za Kitanzania alikuwa anakusanya. Kwa hiyo akamuuliza, bwana, hii hela vipi sisi unaenda, kwa sababu na yeye mshahara mkubwa, yeye mchezaji ndo kakataa, bwana, mimi bado nataka kucheza Man United. Ila wao Man United waliona sisi ile hela tunahitaji. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sometime watu mnaweza mkafanya biashara kwa sababu ukahisi ukajua kabisa mimi nikipata hii hela itanisaidia. Kwa hiyo Azam sasa hivi kwa vyovyote mimi naamini msimu huu atafanya biashara hiyo ya Faisal Salum.
Sawa, Ikanga Speed amemkuta akitajwa kutolewa kwa mkopo kwenda timu ya Singida Black Stars. Ni ile ile imebakia Yanga na Singida kubaki midomoni mwa watu wengi.
Naenda kwa mkopo.
Singida.
Alafu Yanga wao wanamchukua Damaro.
Damaro.
Inasemekana kuna mabadilishano ya Damaro kwenda Yanga, afu Ikanga anaenda Singida. Lakini ukitazama hili dili Young Africa ndio kama watakao faidika. Umeelewa vizuri. Na nafikiri tutakuja kuiongelea hiyo habari yao. Ukiangalia Ikangalombo dili la kwenda kwa mkopo Singida, Young Africa ndo watanufaika kwa sababu wao wamemtoa kwa mkopo. Hata kama labda kuna kitu anaweza akaongeza gemu yake, maana yake wana room pia ya kumrudisha tena kwenye timu yao. Lakini kwa sasa hivi kwa alichokionesha Ikangalombo ndani ya Young Africa bado hakijakizi, yani mahitaji ya Yanga walikuwa na yahitaji kwa Ikangalombo na matarajio hajaonesha kama Young Africa walivyokuwa wanahitaji. Na sasa hivi unajua timu zetu kwa sababu zina limit ya kusajili wachezaji wa kigeni, watu hawana muda tena wa kukusubiri. Useme kwamba wewe tumpe time, manake ili waongeze watu inabidi watu waachwe. Sasa hawezi akaachwa mtu ambaye tayari ameshaingia kwenye mfumo wakati upo wewe ambaye bado haujaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho kinaweza kukampa mlango wa kwaheri Ikangalombo akaenda Singida hivyo kwa mkopo. Ingekuwa hakuna hiyo room ya limit ya wachezaji wa kigeni kusajili, wangeweza pengine kumwacha tu aendelee kubaki naye wasajili tu watu wengine, lakini hii limit ya kusajili ndio inayofanya sometime kumuondoa, kumpeleka kwa mkopo ili watu watafute space hapa ya kuongeza watu wengine kwenye timu.
Na Ikangalombo kwa Singida Black Stars, ukiona challenge ya kucheza itamsumbua sana, ama ni timu ya level yake, anaweza akapata nafasi ya kucheza vizuri tu.
Kama Singida wale wachezaji waliokuwa nao watabaki nao, alafu watasajili tena baadhi ya wachezaji wengine, anaweza akastruggle na hata kule kama asipoongeza juhudi, kwa sababu position anayocheza yeye Ikanga ndo position anayecheza Adebayo, position anayecheza bwana mdogo Edmund, jana umeona alichokifanya, position anayecheza Sergio Poku, sehemu hiyo hiyo anaicheza Marouf Tchakei.
Edmund Poku
Tchakei zamani alikuwa anacheza 10, ila baada ya kuja
yeye katoka pembeni.
kaenda pembeni, umeelewa? Sasa hapo kuna Tchakei, kuna Adebayo, kuna Poku, kuna Edmund, wote wanacheza huku huku pembeni. Hawa watu wanne Nilikwambia kwa mfano unapewa Chakei na Adebayo tu na Ikangalombo, unaona kabisa hawa watu wamemzidi. Umeelewa vizuri. Hapa tu ana challenge, alafu waje waongeze labda wengine hapo hapo, alafu na
Yaani Adebayo huyu wa Singida ambaye kama kachoka hivi bado ana ubora kuliko Ikangalombo.
Yaani Adebayo hata aliyechoka na Ikangalombo, unajua hakuna alichokifanya Young Africa. Unaelewa? Yaani Ikangalombo ni mchezaji ambaye anayekuja, bali bado hatujaona kitu chochote. Unajua Adebayo kashatuonesha mimi ni nani. Unaelewa vizuri, tofauti na Ikanga. Yaani Ikangalombo unajua sasa hatujawahi kuona ubora wake. Yaani ule ubora wa Ikangalombo wapi sisi tumeuona. Lakini Adebayo tushamuona kwenye piki yake, ndio hapo sasa utofauti unapokuja. Ndio maana sasa kama akienda inabidi akachallenge. Kama Adebayo atakuwa na drop kama tunavyomuona yeye ana nafasi ya kuweza kuchukua ile nafasi kucheza. Ila sasa kama ataenda atacheza kama hivi hivi anavyocheza Adebayo, huwezi kujua na yeye pengine na yeye msimu tu wa kwanza akaona okay, kumbe hapa hapa tunaweza nikachangamka nikapata malisho sehemu nyingine. Kwa mfano akiona kama Damalo anaondoka, akiona sijui Soa anaondoka, akimuona Asabada ameenda labda anaenda Young Africa, anaona kumbe hapa mimi mwenyewe tu nikicheza serious. Unajua Adebayo ulisikia ile story yake, alikuwa hataki, baada akashachukua hela za watu afu akataki kuja Singida, akawa anataka kwenda sehemu nyingine, ndio kumkazia, ndio akaja ile hadi pre-season nakumbuka alichelewa. Kwa hiyo sasa mchezaji wa namna hiyo inawezekana anacheza tu Singida ila moyo wake haupo Singida.
Singida.
Sasa ndio maana unakuta sometimes mchezaji anaweza akacheza katika kiwango cha chini. Yaani anacheza tu ili mradi mimi sio timu ya level yangu. Ila sasa baadaye ukakuta hayo madili yalikuwa anayategemea yote yamegonga mwamba. Ndio unaanza sasa alafu kumbe hapa hapa tu nikichanganya naweza nikaenda Yanga, naweza nikaenda Simba. Mwenzangu Soa anafunga ka yule Yanga, sijui baada ya Yanga. Ngoja sasa msimu huu na mimi nifanye kazi. Ndio anakuwa Adebayo yule tunamjua sisi, huwezi tena kucheza.
Unaamini kwa kile ambacho umekiona kwa Adebayo kwa msimu huu ana nafasi ya kucheza Simba na Yanga Kariakoo?
Kwa msimu huu hapana, fomu aliyoionyesha bado hawezi kucheza. Kwa sababu ukiangalia, yani kuwa kwenye squad anaweza kuwepo kwa uwezo wake, lakini kucheza first 11 ndio kuna mtihani. Sababu siamini mimi Adebayo sasa hivi kama anaweza akachukua nafasi ya labda Elie Mpanzu au Nakibu Dennis au Elie Mpanzu Joshua Mutale, hizi mechi alizocheza mwishoni hapa tumeona. Au ukaenda Young Africa ukacheza sehemu labda ya kucheza Pacome Zouzoua au Maxi Mpia Nzengeli, zote hizo sizioni kwa sasa hivi kwa kiwango ambacho amekionyesha. Ila akirudisha ile kiwango chake cha Adebayo sisi tunamfahamu, anaweza kucheza timu zote hizi mbili.
Anacheza vizuri tu.
Kwa kiwango chake kile tulichomjulia mwanzo, hadi Simba walikuwa wanamtaka nacho. Kwa sababu hata Simba kipindi wanamtaka, hata watu wa Simba wenyewe walikuwa waamini kama wanaweza wakampata kwa quality ile ambayo walimuona nayo.
Sawa, sasa nimeona taarifa ya Nabi bwana, kocha wa Kaizer Chiefs anaiogopa sana Singida Black Stars na Azam kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Fahamu kuwa Nabi na Kaizer Chiefs yake wamefuzu michuano hiyo, kwa ni moja ya timu ambazo huenda akakutana nazo. Sasa ukitazama tu Singida kwa wachezaji waliokuwa nao wakijiongeza kidogo, Azam vile vile wakijibusti, kuna timu yote ya kufika makundi, achilia mbali kuchukua kombe, sijui robo finali, nusu.
Wote wana timu za kufika group stage. Na mimi niseme wazi kabisa, na hii nafikiri nairudia, yani kama Singida hii na Azam wasipofika group stage kombe la shirikisho watakuwa wametokosea sana.
Kwa nini?
Yaani wana hiyo quality ya kufika group stage. Yaani unajua group stage ya kombe la shirikisho, huku timu za awali hizi hawakutanagi na timu ngumu. Unajua hizi timu za shika nafasi ya pili, sijui utapata timu za sijui Djibouti, sijui huko wapi ambazo hizi zimeshika nafasi ya chini. Hii Singida hii ambayo tumeiona juzi ilivyomchallenge Simba mechi zote mbili, unashindwaje kuqualify kama Simba anaweza kufika hadi finali? Maanake tukiangalia wana wachezaji wazuri wenye qualities, wachezaji wanapata kila kitu, umeelewa vizuri, viongozi wanao wa maana, kwa nini mshindwe kuingia group stage? Umeelewa? Kwa hiyo hizi na hata Nabi alichokisema ukimsikia kwa makini anakuambia kazitazama mechi zote mbili walizocheza na Simba za Singida Black Stars ndio wamemtisha. Anasema wakati anaondoka alikuwa anaona future ya Singida, lakini hakutarajia kama itakuwa hivi kwa haraka. Yaani anasema alikuwa anaona itakuwa ni process ndefu, ila alivyokuja kuwaona tena kaona wamepiga hatua kwa haraka mno. Yaani anaona ni timu ambayo imekamilika, inaweza hata kuchallenge kwenye kombe la shirikisho. Sasa manake ukishindwa kuingia group stage watakuwa na maswali ya kutujibu.
Sawa, gazeti la Mwana Sport kupitia kick off number 3 tunalimaliza hivyo. Upande wa nyuma limeandikwa du Bruno akataa bilioni 725, ikiwa ni stori zile zile za Bruno Fernandes kuondoka ndani ya klabu ya Manchester United. Tunamaliza hivi kick off number 3 na kaa tayari kwa ajili ya mtu kati, tukifanya mahojiano na taarifa nyingine nzuri za kimichezo pia bado zipo hadi saa 9 kamili za ala.